Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia ndoto zinazoashiria kupata mali au zinazoashiria utajiri. Lakini ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza ndugu yangu mtazamaji unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, ili na watu wengine waweze kubenefiti, waweze kustafidi kupata faida kupitia video hizi. Naam, ndugu zangu watazamaji, ama tukianza na ndoto ya kwanza, ukiota unakunywa, umebeba au unaogelea maji masafi ni dalili ya kupata mali biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Yani ukiota unakunywa, umebeba au unaogelea maji masafi, basi ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu na umuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akujalie upate hizo mali, kwa sababu ndoto hiyo inaashiria kupata utajiri mkubwa katika maisha yako. Naam, ndoto ya pili ndugu zangu watazamaji, ukimuota ndege tausi. Ukimuota ndege tausi, maana yake kama mfanyabiashara utapata faida kubwa sana katika biashara zako. Kama hujaoa au hujaolewa, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utaolewa, na kuna uwezekano mkubwa ukapata utajiri, kuna uwezekano mkubwa ukapata mali nyingi sana katika maisha yako ukimuota ndege tausi. Hiyo ni ndoto ya pili ndugu zangu watazamaji wapendwa. Na ndoto ya tatu, ukimuota mwanamke mnene, ukimuota mwanamke mnene anaingia nyumbani kwako au anapiga hodi au anapiga hodi au anakusemesha. Yani ukiota unazungumza na mwanamke mnene sana, kadhalika hiyo ni dalili ya kupata mali katika maisha yako au kupata utajiri katika maisha yako. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ukiota ndoto kama hiyo, basi ukiamka muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie upate hizo mali ama upate huo utajiri. Hiyo ni ndoto ya tatu ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media. Naam, ama ndoto ya nne, ukimuota mwanamke mzuri, ukimuota mwanamke mzuri mwenye macho mazuri, mwenye umbo zuri, nywele nyeusi, hiyo ni dalili ya kuwa tajiri na kuondokana na ufukara. Ni dalili ya kuwa tajiri, na kama ni fukara, basi Mwenyezi Mungu Jalla sha'nuhu atakutoa katika ufukara. Ukimuota mwanamke mzuri mwenye macho mazuri, mwenye umbo zuri, mwenye au ana nywele nyeusi sana, hiyo ni dalili ya kuwa tajiri na kuondoka ufukara biidhnillahi taala katika maisha yako. Naam, ndoto ya tano ndugu zangu watazamaji, ukiota unaongea na ndege kama alivyokuwa Nabiullahi Suleimani alayhi salam, alikuwa na uwezo wa kuzungumza na ndege. Sasa ukiota unaongea na ndege ni dalili ya kupata mali nyingi sana, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomjalia Nabiullahi Suleimani. Alikuwa nabii, tunaambiwa Nabiullahi Suleimani malaka ma baina al-mashariki wal magharibi, alimiliki mashariki na magharibi kwa wingi wa mali. Yani Nabiullahi Suleimani ni katika manabii ambao Mwenyezi Mungu alimpa mali nyingi sana. Kwa hiyo ukiota unaongea na ndege, ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie upate mali. Lakini kadhalika kama una rafiki yako muhadithie ndoto hiyo. Kama una rafiki yako unayempenda basi muhadithie ndoto hiyo.
Naam, ndoto ya sita ndugu zangu watazamaji, ukiota unamkisi maiti, ukiota unamkisi, yani unambusu maiti usiyemjua, maiti usiyemjua, basi utapata mali kwa idhini ya Allah bila ya kutarajia. Utapata mali kwa idhini ya Allah bila ya kutarajia. Hiyo ndoto ya sita. Ndoto ya saba, ukiota unakula nyama ya nyoka mweupe, ukiota unakula nyama ya nyoka mweupe, sababu nyoka wana rangi nyingi, kuna nyoka mweusi. Kama utaota unakula nyama ya nyoka mweusi, hiyo ni dalili ya kulishwa uchawi. Lakini kama utaota unakula nyama ya nyoka mweupe, basi wanasema ni dalili ya kupata mali nyingi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa tafsiri za mufassiruna al-ahlam, wafasiri wa ndoto wanavyoeleza. Naam, ndoto ya tano ndugu zangu watazama, ndoto ya nane, ukiota umempanda punda, yule punda, ukiota umempanda punda, ni ishara utakuwa mtawala au kiongozi katika shirika kubwa, au utakuwa na mali nyingi sana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ukiota umempanda punda, ukiota umempanda punda, hiyo ni ndoto ya nane, ni ishara utakuwa mtawala au kiongozi katika shirika kubwa, au utakuwa na mali nyingi sana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ndoto ya nane. Ndoto ya tisa ndugu zangu watazamaji, ukiota unanunua vifaa vya dini, ukiota unanunua vifaa vya dini, mathalan ukiota unanunua mushafu au musabaha ule wa kusemea subhanallah subhanallah subhanallah, ule unaitwa musabaha. Ukiota unanunua ule, ni ishara ya kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kupata mali biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na kupata mali biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Yani Allah jalla wa ala atakuruzuku malan halalan tayyiba, utapata mali za halali safi kabisa, hazina mashaka. Hiyo ni ndoto ya tisa. Ama ndoto ya 10 ndugu zangu watazamaji, ukiota ukiziota ndizi, ukiziota ndizi kama mimi hapa nimekaa, sijui tuseme ni mbele tuseme mbele ya mdizi. Sasa ukiziota ndizi mathalan zimeiva, au ukiziota mbichi, lakini ukiziota ndizi kiujumla ni ishara ya kuwa tajiri na mali nyingi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Yani ukiziota ndizi basi ukiamka, yani ukiziota ndizi basi ukiamka muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie upate mali kama tafsiri ya hiyo ndoto uliota. Ama ndoto ya 11, wanasema ukiota haja kubwa, ukiota haja kubwa usingizini ni ishara utapata mali, lakini kwa njia za haramu. Ukiota haja kubwa, kwa mfano unachezea haja kubwa, Ukiota unachezea haja kubwa, aidha ni ya kwako mwenyewe ama haujui ni ya nani, basi hiyo ni ishara ya kupata mali, lakini hizo mali utazipata kwa njia za haramu. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru, maana sidhani kama kuna haja ya kupata mali kwa njia za haramu, sidhani kama kuna haja hiyo, kwa sababu siku ya Kiyama kila Muislam au kila mtu ataulizwa amalihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, mali zake alizipataje na alizitumiaje. Sasa kama utakuwa ulipata mali, majumba, magari, mashamba, lakini kwa njia za haramu, sidhani kama kuna haja kama hiyo. Kwa hivyo ukiota haja kubwa, ukiota unachezea haja kubwa usingizini, ni ishara utapata mali, lakini kwa njia za haramu. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya tafsiri za ndoto zinazoashiria utajiri.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aalamu, ndiye mjuzi zaidi. Na mwisho kabisa, ndugu yangu mtazamaji, kama utahitaji tafsiri ya ndoto yako binafsi, basi utatuma sadaka na utatuma ndoto yako, tutakutafsiria. Ndugu zangu, ndoto binafsi tunazitafsiri kwa sadaka, kwa sababu ndoto ni kitu ambacho kila siku watu tunaota. Sasa time nyingine naamka asubuhi nakuta nimetumiwa ndoto mpaka 10. Nakutana na ndoto 7, nakutana na ndoto 15. Sasa zote hizi kutenga muda wa kuzifasiri alafu bure kidogo unakuwa mtihani. Kwa hivyo ukihitaji tafsiri ya ndoto yako binafsi utatuma sadaka kiasi chochote Mwenyezi Mungu alichokujalia, alafu utatuma na ndoto yako tutakutafsiria. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.